Msanii Harmonize ameamua kutupia jiwe gizani, na hii ni baada ya muda mfupi tu toka Diamond Platnumz alipoposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwasema mashabiki ambao wamekuwa wakiwachonganisha wasanii ama wakiwashindanisha wasanii ambao wanafanya mziki wa hapa nyumbani Bongo. Sasa Harmonize ambaye pia ameachilia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Sadaka Lawe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo ni teaser na kisha kuandika caption ambayo imeanza na mikwara kweli, ambayo akisema kwamba now louder, oya wachonganishi wote tukutane YouTube only miaka 18. Haya, wachonganishi wote tukutane YouTube, Konde Boy say so. Alafu akaweka emoji kadhaa. Sasa post hiyo ambayo haijamaliza hata lisali moja, lakini ina zaidi ya comment 1000, wengi wakawa wanaihusishanisha na ile ambayo aliposti Diamond Platnumz kwa kusema hilo hapo swala la wachonganishi hilo, kwa sababu kupitia kwenye post ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ikisomeka hivi: mnapoteza muda mwingi sana kwenye kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania ili wagombane, badala ya kutumia muda huo kwa promoti ili tukashindane na wenzetu wa mataifa mengine na kuleta heshima katika taifa letu. Aibu. Sasa hii ni posti ambayo Diamond Platnumz aliiposti kwa lile neno pale kuchonganisha. Yeye Harmonize naye akaja kwenye caption yake na kuandika hivi: oya wachonganishi wote tukutane YouTube only. Alafu only hiyo ni akaweka miaka 18, yani wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, kutokana na huo wimbo wa Sadaka Lawe. Of course game imechangamka sana, na hii ni kutoka Diamond, Alikiba na Harmonize waachie wimbo au nyimbo zao kwa mpigo. Huyu anaachia, huyu anaachia, anaachia. Imefanya mashabiki wa pande zote tatu kuweza kuchangamsha game, huyu akitupia neno hili na huyu akitupia neno hili hapa. Hii hapa ni update nyingine nimekupatia kutoka mitandao ya kijamii.